Alaikum warahmatullahi, Shekhe Yusuf.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Karibu sana akhui.
Asante Shekhe, nimekuja kupata ufafanuzi, maana kuna masala ambayo nataka unijuze kidogo kiundani zaidi.
Mm, mm,
Kuna mwanamke amekuja amenieleza kwamba anahitaji mimi nimuoe, lakini mimi tayari nina mke shekhe, na yule mwanamke kaachika katika ndoa yake kwa kuiomba talaka yake mwenyewe, na sababu zilizompelekea mpaka yeye kuachika kwa mume wake ni kwa sababu mume wake kaongeza mke wa pili.
Mke. Du.
Sasa hapa kidogo shekhe, naomba unijuze kiundani zaidi. Naam.
Subhanallah. Wallahi al-akhi, ndugu yangu, mimi nakumbuka maneno ya msemi mmoja anasema hivi: inna nisaa kaashjarin khuliqna ma'a minhunna mur fa ba'dhu al-murri ma'kulun inna nisaa mata yunhina an khuluqin fa innahu wajibun la budda maf'ulun.
Naam. Mm.
Huyu bwana anasema hakika wanawake namna walivyo ni kama miti, miti ambayo iliyoota sehemu moja ikiwa mingi tena ya aina tofauti tofauti.
Mm.
Minhunna mur wa ba'dhu al-murri ma'kul, yani miongoni mwa hiyo miti iliyoota pamoja, miongoni mwake ipo michungu na yenye miba, lakini pamoja na uchungu wake na kuwa na miba yake bado watu wanakula tu katika mazingira kama haya.
Mm.
Lakini akasema inna nisaa mata yunhina an khuluqi, wanawake katika kinachoshangaza wanapokatazwa katika jambo fulani, fa innahu wajibun la budda maf'ulu, kinachoshangaza kile walichokatazwa wao ndicho wanachoona kinafaa kufanya.
Mm. Mm. Subhanallah.
Ona vituko hivi.
Mm.
Leo anakuja huyu mwanamke kaachika kwa mume wake na kaiomba talaka ye mwenyewe kwa nguvu, sitaki sitaki, kwa sababu tu mume kaoa mke wa pili.
Mm. Ndio.
Lakini kinashangaza anakuja kwako ambaye wewe nawe una mke, maana yake anataka aolewe yeye awe ni mke wa pili.
Mm. Ndio. Mm. Pili.
Unaona, haya ni maajabu, na hapa ndio wanawake wengi sana wanapoharibikiwa. Yani mwanamke, ile aya aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan au ma malakat aymanukum.
Mm. Naam.
Allah anasema hivyo.
Naam. Ndio.
Sasa ukitazama hawa wanawake, Allah subhanahu wa ta'ala amesema tuwe wawili wawili, watatu mpaka wanne mwisho.
Mm.
Sasa kinachoshangaza na kinachochekesha, mwanamke yule ambaye aliolewa mke wa kwanza huwa anajiona ana haki sana, na anaona kwamba akiongezwa mke wa pili ni haramu, haifai kabisa, kadharaulika, mambo ambayo si sahihi na wala si kweli.
Mm. Sawa sawa. Mm. Naam.
Lakini kinachochekesha, mwanamke huyu huyu ambaye anaona kwamba hakutendewa haki kwa kuongezewa mke wa pili, ikifikia fursa ya yeye sasa ndo anayeongezwa, anaona yuko sawa. Unaona kituko hicho?
Subhanallah. Ni hatari kubwa. Naam.
Huu ni mtihani sana, na ndio maana ndugu yangu, katika maneno ambayo sisi huwa tunasema katika hali ifuatayo, baadhi ya wanawake, sisemi wote, baadhi ya wanawake huwa wanafikiri kwa kurudi nyuma, hawafikiri kwa kwenda mbele.
Naam. Naam. Mm. Sawa sawa. Naam.
Kwa nini? Nitakutolea mifano. Mfano wa kwanza, unaweza ndugu yangu ukamnunulia mkeo simu nzuri kabisa tena ya thamani 800,000 mpaka milioni, ukatoa kabisa fedha ukamnunulia kwa kumthamini, kumpenda, kumjali na kuona huyu ndio mkeo wa maisha yangu.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm.
Lakini cha ajabu akaja kuchukuliwa na mtu ambaye anayemnunulia vocha ya 500.
Subhanallah.
Yaani hii vocha ya 500 inamfanya yeye kuona thamani kwamba kwa huyu mtu anaitwa vocha ya 500 kuliko thamani ya alumnunulia simu ya 800,000 mpaka milioni.
Mm.
Si unaona kama mtu huyu anafikiria kwa kurudi nyuma, hafikiri kwa kwenda mbele katika mazingira kama haya.
La ilaha illallah. Sana. Mm.
Lakini mwanamke inawezekana ukamnunulia gari zuri kabisa la thamani ya milioni 200, 300, 500, lakini cha ajabu akaja kuchukuliwa na mtu anayemwekea mafuta ya shilingi 5,000.
Mm.
Yaani ni vichekesho na ni vituko vya hali ya juu.
Subhanallah. Mm.
Kubwa zaidi na linaloshangaza zaidi umma na dunia ni pale ambapo wewe unaweza kumnunulia mavazi mazuri sana mkeo, tena ya thamani kubwa, ukamnunulia nguo nzuri akivaa anapendeza, labda zikatutumia 400,000, 500,000, nguo hii moja tu ikatumia gharama hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini cha ajabu, atakayemsifia na kumwambia umependeza ndiyo anayemchukua katika mazingira kama haya.
Kwa hiyo unaona namna gani mwanamke anavyofikiri kwa kurudi nyuma badala ya kufikiri kwa kwenda mbele katika mazingira kama haya.
Nyuma ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni hatari sana, ni hatari sana. Tena mwingine anaachika katika ndoa, anasema mimi siolewi, nitatafuta mtu ambaye hana mke, huyo ndo anafaa. Lakini cha ajabu sasa, bila kujua huyo ambaye hana mke ana orodha ya wanawake wengi sana, wanafika hata 200.
Du.
Yani katika lugha za kimtaani wanasema anaandikwa, yani anaandikwa na yeye huyu mwanamke.
Mm. Mm.
Sasa anakwenda kutaka kuingia kwa mwanamume ambaye anahisi hana mke, lakini ana vimada wanafika 300.
Mm. Mm. Kama ni yeye anakuwa kama subhanallah.
Sasa wa 301 ndo maana yake. Na huyu bwana kazi yake kuandika kwamba huyu ni wangapi, huyu ni wa 30, huyu wangapi, wa 31.
Mm.
Yani ndio iko hivyo.
Mm.
Sasa badala kutulia kwa mme wake, eti anakwenda kwa mtu ambaye hana mke lakini ana vimada 300. Sasa anakuwa amekimbia nini mwanamke wa namna hii? Kwa kweli ni hatari sana.
Subhanallah. Mm.
Kwa hiyo tuwashauri tu dada zetu kwa mazingira kama haya ya kwamba wajitahidi sana. Waume zao wanapooa mke wa pili, wa tatu, wa nne, wao watulie. Kwa sababu ndio utaratibu ulivyo.
Sawa sawa.
Huyo ambaye unahisi hana mwanamke, unajidanganya wewe tu.
Mm.
Atakuwa hana mwanamke unayemuona, lakini atakuwa na vimada wengi sana mitaani. Na inawezekana akawa yeye ndo hatari kuliko hata huyo ambaye ana mke mmoja, wawili, watatu, wanne katika mazingira kama haya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo dada zetu wabadilike. Haya si maisha katika mazingira kama haya.
Sawa sawa. Naam.
Nafikiri ujumbe umeupata na bila shaka utakuwa umejifunza kitu katika haya inshallah.
Naam. Nimejifunza sana shekhe.
Tayib.
Shukran sana, shukran sana. Allah akujalie kila la kheri shekhe wangu.
Inshallah. Amin, amin inshallah.
Naam, shukran.